Na nilizungumza wazi, ukiangalia katika paragrafu ya mwisho kutoka chini, nilisema kwamba maelekezo haya linahusu ushiriki wa mialiko ya kuhudhuria warsha, makongamano, semina na mikutano mbalimbali. Na nikasema kwamba maelekezo haya yanawahusu wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo nilishatoa agizo hili. Sasa hapa kumejitokeza bado tabia ile inaendelea. Kuna baadhi vibali vingi vinakuja, watu wakiomba vibali kwa ajili ya kwenda kuhudhuria mafunzo ya aina mbalimbali. Na sasa naomba nitoe maelekezo ya mwisho. Kwa sasa ni marufuku watu kutoka maeneo yao, na hasa tukiangalia kipindi hichi kuna wananchi wengine, mafuriko yametokea katika mikoa na wilaya, kuna mambo mbalimbali ya kushughulikia, alafu unamuona kiongozi anatoka katika eneo lake anaenda maeneo mengine tofauti na maelekezo yote ofisi. Na hili namuelekeza katibu mkuu wangu Injinia Nyamuhanga, wale wote ambao atakuwa ametoa kibali naelekeza kuvifuta vibali hivyo vyote kuanzia sasa. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanataka kwenda katika hayo mawarsha, makongamano, namwelekeza kufuta vibali hivyo vyote, na wale wote ambao sengine walikuwa wamesema kwamba washapata kibali, kibali hicho nimekifuta, waendelee kutimiza vizuri wajibu wao. Na hili pia ikiwahusu wale makatibu tawala wa wilaya ambao wengine walikuwa wanataka kwenda katika chuo cha diplomasia kwa ajili ya mafunzo mbalimbali, yote nimezuia.